Kwa jina la Yesu. Utasababisha ajali na umwagikaji damu. Achia biashara za watu. Toka kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Winifrida Evarista. Napenda kumshukuru Mungu, nimejifungua salama mtoto wa kiume. Jina lake anaitwa Danieli Juma. Nashukuru sana kwa maombi yenu wanakanisa.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Elia Charles. Mimi niko mbele yenu, namshukuru Mungu kwa kunifanikisha kupata mtoto wa kiume anaitwa Danieli. Nawashukuru kwa maombi yenu, na pia nashukuru mtu wa Mungu kwa kumleta Kahama, kwa sababu mimi mwenyewe nilisikia sauti yake kwenye redio, ndio nikawa nimekombolewa nikafika mahali hapa, na amani ilikuwa sina moyoni mwangu, kwa sababu ndio hivyo nilikuwa natumainia vitu vingine, lakini baada ya kurudi kwa Yesu nina amani, nina furaha. Magonjwa yalikuwa yananiandama sana, kwa sasa hivi hamna. Kwa namshukuru sana Mungu na nashukuru wanakanisa wote kwa maombi yenu. Asante, nawapenda sana. Amen.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Kwa majina naitwa Emiliana Emili, napenda kumshukuru Mungu nimepata mtoto wa kiume. Pia namshukuru mtu wa Mungu kwa maombi yake.
Bwana Yesu asifiwe. Nawasalimu katika jina la Bwana. Mimi nimesimama hapa ni kiasi ambaye nataka kuhamasisha kanisa. Kanisa, wewe kuwa umeokoka, labda una miaka 3 au 4, hebu nyanyuka pale. Kuna watu wanateseka. Mimi tarehe 4 nilienda Arusha. Yaani kama ni kuzama, wamezama baharini. Wanahitaji msaada mkubwa. Na pale kuna watu ambaye ndugu zetu hawa wamejaa makanisa anayosali nani Yesu hawapo kabisa. Yaani wamezama. Wewe uliokoka, mtu wa Mungu hapa ana miaka karibu mingi sana. Bila shaka hata kitu umeshakipokea, lakini usikikalie, usikikalie. Ukiwaona kweli hawana jinsi ya kujitoa pale, hawana jinsi, lakini wanahitaji mimi, wanakuhitaji wewe unaosikia. Kanisa la Mungu sina machache, sina mengi, bali ni machache tu. Nyanyuka mahali ulipo. Kila kitu tunapotoka nyumbani tunamuomba Mungu. Kama unaumwa unamuomba Mungu, kama una shida unamuomba Mungu. Lakini labda kama hujapata katika utumishi, leo mwambie Bwana Yesu, nataka nitumike, nipe kibali tumike. Njoo, watu wanateseka sana, wanateseka sana, ukiwaona wanateseka sana, wamekamatwa, wamezama. Maana ndugu zetu hawa wamejaa. Mahali nilipo nasema kama kutoka hapa mpaka mjini ni mbali, lakini huko wamezama watu, wananihitaji mimi, wanakuhitaji wewe kanisa la Mungu. Sina mengi.
Bwana Yesu asifiwe. Nawapenda. Na mimi namshukuru Mungu. Ilikuwa tarehe 20 Jumatano nilifanya mkutano hapo kwangu. Namshukuru Mungu alinipa watu wengi. Nilikuwa na viti 87, vyote vilijaa watu. Kwa hiyo namshukuru kwa kazi hiyo niliyoifanya. Baba, kuna mwenyekiti ameniambia kwamba nilete hizi salamu.
Amekubali mafundisho, alafu yeye ni Muislamu, lakini amekubali mafundisho ya Baba Alex Kisamaka. Mungu akubariki. Mafundisho hayo uliyofundisha ya kumjua Mungu, watu wamekubali. Kwa hiyo nashukuru Mungu kwa kazi njema anayonitumia. Kwa mfano, nilikuwa nachukua mfano wa baba hapa tulivyoanza kanisa. Nilikuwa sina hata 100, ila nikafanya mkutano alafu nikatafuta na vyombo nikiwa nina shilingi 500, ila kwa imani nilienda kuongea na wa vyombo akakubali. Sina hata, nina 500, lakini Mungu alinifanikisha. Sayuni Mungu awabariki, Ukombozi Mungu awabariki, Urejesho Mungu awabariki, na watendakazi Mungu awabariki, kwa maana mlituweka kwenye maombi. Namshukuru Mungu, watu wamekombolewa kupitia hiyo ibada. Majengo iko shwari, hamna kitu kibaya chochote. Baba Mungu akubariki, kwa maana kibali ni ikitoa kwako.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Kwa majina yangu naitwa Lucia Peter, natokea zoni ya Antiokia. Napenda kumshukuru Mungu, mwanangu alikuwa anaumwa, zimepita kama wiki mbili. Nilikuja kwenye ibada ya Alhamisi na Ijumaa, nikapita mbele na mtoto wangu alikuwa na hali mbaya sana. Nilivyopita mbele nikamwambia mtu wa Mungu, akawa ametuombea. Alivyotuombea akatuambia pokeeni uzima, tukasema amina. Baada ya hapo akaniuliza, mtoto wako unampa chakula gani? Nikamwambia chakula tu cha kawaida. Baadaye akawa ameniambia sasa huyu mtoto inatakiwa ukanunue machungwa, ukamue machungwa, uchukue glasi uweke na maji na sukari, baadaye umpe anywe. Kwa kweli namshukuru Mungu. Baada ya hapo kweli nilitoka ibadani nikapitia matunda, nikaenda kumtengenezea mwanangu. Mwanangu alipomaliza tu kunywa, pale pale akaanza kukojoa. Kila dakika mwanangu akaanza kukojoa. Kwa kweli pale pale nikaamini mwanangu amefunguliwa. Mwanangu ni mzima mpaka sasa hivi ni mzima. Na pia napenda kumshukuru mama yetu mwenyekiti, Mama Devi. Kwa kweli namshukuru Mungu kwa mafundisho yake. Hata jana mama nilikusikiliza nikiwa na mume wangu. Kwa kweli mama unazidi kutuimarisha katika ndoa zetu. Msinione nang'aa ni kwa ajili ya hii madhabahu. Nimeng'aa na ndoa yangu inang'aa kila itwapo leo kwa ajili ya mafundisho ya mama yetu mwenyekiti. Kwa mama nawapenda kuwasihi ambao hamji kwenye kipindi cha wamama, mtateseka kwenye ndoa, lakini kibali kipo hapa hapa. Kwa kweli namshukuru Mungu. Mtu wa Mungu nakushukuru baba kwa maombi yako.
Amina.
Amen.
Kweli umeng'aa. Mpe maiki. Ndio huyo mtoto
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Edina Rogers, nilikuwa
alikuwa anaumwa nini?
naumwa mikono, miguu na tumbo.
Alikuwa umevimba mikono na miguu na tumbo.
Ndio.
Sasa hivi umefunguliwa.
Ndio.
Basi jina la Bwana libarikiwe.
Nini?
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Sospeter Abeli. Mimi nimekuja kufanya kazi, nimetokea Nyakanazi, kijiji cha Kasato. Nimekuja kufanya kazi Jumapili, ila nilikuja nikaombewa, nikashikwa mkono. Niliposhikwa mkono nilienda nyumbani. Jumatatu ilipofika nikaenda kazini. Mungu alizidi kunijalia kweli, siwezi kukataa Mungu wa hapa kweli, Mungu anatenda wa hapa. Nilienda nyumbani zamani nilikuwa napata pesa, nikipata pesa inapitiliza moja kwa moja. Sasa hivi nikipata pesa inatulia mkononi mwangu. Namshukuru Mungu kweli. Kitu kingine ninachotaka kusema kweli, nafanya kazi kila siku mpaka nashindwa kuja kuabudu. Hilo mtanisamehe kweli. Kila siku nafanyishwa kazi, hilo mtanisamehe kweli.
Wewe Utaki kufanya kazi.
Kila siku nafanya kazi mpaka siku ya kuabudu. Jumapili ile iliyopita sijaja.
Leo umepata upenyo, umekuja, si ndio?
Nimekuja. Kweli nampenda Mungu, siwezi kumwacha Mungu maana ni yeye aliyeniumba kaniweka duniani nimwabudu.
Hapo sawa. Ni sawa.
Nachotaka kumshukuru Mungu kweli, Mungu ni wa ajabu. Sikutegemea kweli. Nimetokea Kigoma, baba yangu ameshakataa kuokoka, ila mama yangu anazidi kuniambia, mwanangu endelea kuomba kwa bidii. Mungu anatenda siku moja. Siku moja akiamua mwanangu utakuwa vizuri na kila mtu atakuwa na wale waliokuwa na kuona vibaya watakuona umeng'aa, watashangaa, wana wenyewe watamkimbilia Yesu, maana Yesu ndio mponyaji wa vyote. Kweli nilikuja hapa kweli nilikuwa sina lolote, ila Mungu ameniongoza. Namshukuru Mungu wangu katika jina la Yesu, mshukuru Mungu, niseme amen.
Bwana Yesu asifiwe, wana wa Mungu. Kwa majina anaitwa Jacob Mayunga. Namshukuru Mungu nimeokoka mwaka 2020. Kwanza nimshukuru mbatizaji, mtumishi wa Mungu. Wakati tunaanza kubatizwa aliuliza wangapi wanataka kubadilisha majina. Tukajitokeza wengi. Akaniuliza unataka uitwe nani? Nikamwambia sijui, niite wewe jinsi unavyotaka. Akasema utakuwa Jacobo. Kweli na mimi nikalipokea jina la Jacobo. Mtumishi wa Mungu ubarikiwe sana. Jina hilo nina imani ya kwamba litolewa na Roho Mtakatifu, jina lenye miujiza mingi.
Anajua kutengeneza vitu kinanda
Huo ulikuwa ni utangulizi. Namshukuru Mungu, mwezi wa 9 kuna kesi ilinitokea.
cha
Kesi ilinitokea, lakini nilienda kushinda kwa kishindo kikubwa. Kama ushindi ungekuwaga unatoa vumbi, nilishinda kwa kishindo kikubwa sana. Mungu alinitetea. Ushuhuda mwingine, kwenye kazi yangu wakati nafikiria kwamba kazi yangu nitaiwekea hapa, kulikuwa kanapita tule tuupepo twa kujizungusha hivi. Nikawa nawaambia nyumbani, siku nimeweka nyumba yangu ya biashara hapa, huu upepo utabadilisha njia. Wakawa wanafikiri utani. Nilipoanza kujenga, nilipomaliza, kweli ule upepo ulibadilisha njia. Hata kuomba sikuomba, ule upepo ulibadilisha njia. Kwanza siku nagongelea yale mabadi, ulikuja, ulipokaribia kama hapa na mwisho wa jengo pale, upepo ulisimama. Ulisimama ukaanza kuzunguka zunguka, baadaye ukatafuta njia nyingine. Toka siku hiyo haukuwahi kupita. Namshukuru Mungu kwa hilo. Ushuhuda mwingine, Mungu namshukuru. Kuna kipindi mwanangu nilikuwa safari nikamkuta anaumwa. Nilipomkuta anaumwa analia, hii. Nikamwambia nini? Naumwa. Unaumwa? Haya. Nikasimama tu mlangoni nikawa nimemwangalia tu kwa utani utani. Baadaye nikamuuliza, nilisimama kama dakika moja, baadaye nikamuuliza, toka nimesimama hapa mpaka sasa hivi hujapona? Sijapona. Haya. Nilikuwa nimebebelea tu ndizi. Nikamenya kale ka ndizi, nikakaombea, nikamwambia kula hii ndizi utapona. Alipokula tu, haikupita hata dakika moja nikamuuliza umepona? Akasema nimepona. Namshukuru Mungu kwa kweli, namshukuru kwa hayo. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Nawapenda. Kwa majina naitwa Maria Juma kutoka Mwime ya Ilindi. Napenda kumshukuru Mungu kwa ubatizo wa jana, kwa kweli tulibarikiwa sana. Namshukuru sana.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Nawasalimia katika jina la Yesu, nawapenda sana. Kwa majina yangu naitwa Thomas Peter, maarufu kwa jina la Thomas Mtumishi, natokea Bukonda Moyo. Nina sababu kubwa ya kushukuru Mungu, nimesimama mbele za Bwana. Kwanza kabisa mnaoniona live, naomba mtazame vizuri. Na kwa wale mnaosikiliza kupitia chaneli ya 93.3, naomba ongeza sauti kidogo ya redio uweze kusikia vizuri. Watumishi wa Bwana, mimi nimefika hapa Natumaini imepita kama miezi miwili au mitatu. Nilikuwa na changamoto katika maisha yangu. Nilikuwa na changamoto ambazo nilikuwa na mapepo ya aina mbili. Changamoto ya kwanza nilikuwa na roho ya uongo. Roho ya uongo kwa sasa imeisha. Nilikuwa nikizungumza na mtu mpaka nipitishe uongo, lakini kwa sasa uongo umeisha. Lakini kulikuwa na roho ambayo imenisumbua katika maisha yangu. Roho hiyo nilikuwa na pepo la mufilisi. Pepo la mufilisi ina maana kwamba nilikuwa nacheza kamari. Mimi nilikuwa mcheza kamari, nilikuwa nacheza karata. Karata nimecheza sana. Hatimaye nasafiri kwenda Mbeya kucheza karata. Lakini sasa baada ya pale lilikuja tena linaitwa bonanza. Ule mchezo wa bonanza umeniweka pabaya sana. Nilikuwa nikifanya kazi kwa siku sawa, kipato changu napata 30, 20,000, lakini nakuwa mtu wa kupiga hesabu kwamba kwa wiki nimeingiza 180,000, nimeingiza 150,000, lakini mfukoni najikuta na shilingi 30,000 au nina deni sehemu. Kwa hiyo changamoto imenisumbua sana. Na kwa sasa nimepona. Na pale kwa nyuma hiyo changamoto ya roho ya bonanza imenisumbua sana. Niliwahi kukaa na mke. Yule mwanamke niliishi naye kiuongo uongo sana. Siku moja mwanamke nilimpigia simu, nikamwambia mke wangu nimepata mzigo. Huo mzigo unadaiwa 280,000. Akaniambia njoo uchukue haraka. Kumbe nimeliwa kwenye bonanza hela niliyokuwa nayo shilingi 30,000. Nikasema ngoja niende nikachukue hela. Mke wangu nikamwaga vizuri, mke wangu mimi naomba hiyo hela niende nikachukue ule mzigo. Ilikuwa majira ya saa 9:30 mchana. Nikachukua ile 280,000 nikaenda. Nilipofika pale kwenye bonanza kaanza kucheza. Kucheza ile hela yote ikaliwa. Karudi nyumbani nikamwambia mke wangu ule mzigo bwana haujafanikiwa kufika. Kwa hiyo ngoja nijipange upya, nadhani kesho mida ya saa 2:30 usiku, make magari yanatoka Dar, saa 2:30 usiku ndio utafika au saa 3:30. Akaniambia hamna shida. Nifika huo muda kaniuliza mume wangu vipi, mbona uendi kupokea mzigo? Nikamwambia dereva amenipigia simu amesema gari limeharibika. Haya, siku ikaendelea, siku ya pili nikamwambia tena mke wangu bwana, kuna bidhaa nyingine imetoka tena, naomba nipatie 170,000 niende nikachukua ile bidhaa niongezee. Akanipatia. Nikaenda tena, na penye hapo nilikuwa naenda kucheza bonanza nipinde, naenda kwa nauli. Haya, wakati niporudi sasa najiuliza nimwambie nini mke wangu, mzigo sina, alafu na hela sina. Haya, changamoto hiyo imeniandama sana. Hatimaye nikaona ni mjali Mungu, nikaanza kusali. Kuna kanisa moja huko Nyihogo Nyihogo huko, sitolitaja. Nimesali kule lakini matokeo hamna. Hatimaye tena hiyo roho ikazidi sasa, nikiwa na huyo mwanamke, roho ya kucheza bonanza. Muda mwingine nyumbani ninalala na shilingi 2,000. Mke wangu asubuhi namwambia, aisee, mke wangu leo nina hamu na mboga za majani, kumbe na shilingi 2,000 ili aibalance kwa ajili ya matumizi. Kwa hiyo hiyo changamoto imenisumbua sana. Sasa siku moja tena mke wangu nikamwambia naomba nipatie hela, kuna mzigo mwingine umeingia. Akaniuliza ule mzigo vipi? Nikamwambia hao watu bwana wamenizulumu, achana nao. Akanipatia 380,000. Sasa nilipoenda kucheza ile hela yote ikaliwa. Mida ya saa 4:30 usiku narudi nyumbani, nikajiuliza nifanye nini ili anielewe. Nilikuwa naishi maeneo ya Nyahanga. Sasa wakati narudi kapiga hesabu nifanye nini hadi anielewe. Ikabidi nijivamie mwenyewe. Kujivamia, nilikuwa nimevaa vizuri, nikachana chana lile shati.
Alijiteka.
Amina. Nikachana chana ile shati, nikachana suruali, nikajigaragaza pale chini. Alafu nikakimbia kuelekea nyumbani. Kafika pale nimevaa, mke wangu fungua, mke wangu fungua. Alafu vipi? Nikamwambia vibaka mke wangu. Hivyo basi nikawa nimepitisha kwa changamoto hiyo, nikamwambia mke wangu nimevamiwa. Kumbe nimeliwa na bonanza. Kwa hiyo watumishi, napenda niwakumbushe kwamba tumjue Mungu. Hiyo changamoto wengi inawasumbua. Baadhi kuna wengine wanaweza wakawemo ndani ya kanisa wanacheza hilo ni mchezo bonanza, ninafilisi. Kwa hiyo hata kama kuna ndugu yako au wewe unayesikiliza kupitia redio mahali hapa napozungumza nikiwa live, Mungu anatenda. Mimi nimepokea hiyo changamoto, imeisha. Mbarikiwe sana, pamoja na baba, mbarikiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Lendi Lazaro. Namshukuru Mungu kwa akili nzuri aliyo.
Amekupa akili nzuri. Acha kabisa, tuambie hizo akili zinafanyaje.
Mtihani uliopita nilishika nafasi ya kwanza kati ya watoto 32.
Kawa wa kwanza kati ya watoto 32. Mepiga mwanangu.
Nasomea shule ya Rich Rice. Nasomea shule ya Rich Rice.
Little Lions. Wewe umekuwa wa kwanza. Standard 6.
6.
Kapiga nafasi ya kwanza. Safi.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Grace Lazaro. Katika mtihani uliopita nilikuwa wa kwanza katika watoto 124.
Amina. Standard gani?
Nasomea Kahama School, nasoma darasa la 4.
Standard 4. Amina.